Nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha katika ofisi za Jeshi la Polisi kitengo cha
Jeshi la Polisi nchini kupitia kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Ant Drug Unit kwa kushirikiana na polisi mikoa yote Tanzania bara na visiwani limeendelea kufanya operesheni na doria pamoja na misako katika maeneo mbalimbali hapa nchini dhidi ya uhalifu na wahalifu wa dawa za kulevya. Akitoa taarifa hiyo leo Oktoba 26, mkuu wa kitengo cha kuzuia dawa za kulevya nchini makao makuu ya upelelezi, kamishna msaidizi wa polisi ACP Amon Kakwale amesema kuwa jeshi hilo liliendesha operesheni nchi nzima kuanzia Septemba 1, 2022 hadi Oktoba 25, ambapo watuhumiwa 1212 walikamatwa na kufungua kesi 1030. Aidha, ACP Kakwale amebainisha kuwa kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa kwa kipindi hicho ni bangi kilogramu 1962.154 sawa na tani 1.96, mirungi kilogramu 1081.73 sawa na tani 1.08, heroin gramu 448.74 pamoja na kuteketeza mashamba ya bangi hekari 9.55 na miche ya mirungi ipatayo 220. Kakwale ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi za baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na biashara haramu na matumizi ya madawa ya kulevya ili wachukuliwe hatua kali za kisheria. Pia amevishukuru vyombo vya habari katika kuelimisha na kutoa elimu juu ya athari ya dawa za kulevya ambayo yamekuwa yakiharibu nguvu kazi ya taifa. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotokea. Asante.
Nafasi hii kuwakaribisha katika ofisi za Jeshi la Polisi kitengo cha kuzuia na kupambana dawa za kulevya ADU hapa Dar es Salaam. Dhamira kubwa ya kualika na kuwakaribisha ni kuwapeni taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa 1212 wa madawa ya kulevya. Jeshi la Polisi nchini kupitia kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, yani Anti Drug Unit, kwa kushirikiana na polisi mikoa yote Tanzania bara na visiwani limeendelea kufanya operation doria na misako maeneo mbalimbali hapa nchini dhidi ya uhalifu na wahalifu wa dawa za kulevya. Katika operation hiyo ilifanyika kuanzia Septemba mosi 2022 hadi Oktoba 2025, Jeshi la Polisi nchini limefanikiwa kukamata watuhumiwa 1212 na kufungua kesi 1030, ambapo kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa kwa kipindi hicho ni bangi zipatazo kilogramu 1962.154 sawa na tani 1.96. Mirungi iliyokamatwa ni kilogramu 1081.73 sawa na tani 1.08. Heroini iliyokamatwa ni gramu 448.74 pamoja na kuteketeza mashamba ya bangi hekari 9.55 na miche ya mirungi ipatayo 220. Aidha, Jeshi la Polisi nchini linaendelea kutoa elimu kwa umma katika maeneo ya shule, makanisa na katika makongamano mbalimbali juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na athari zake kiafya na kijamii kwa ujumla. Sambamba na hilo, pia kikosi cha madawa ya kulevya kwa kushirikiana na wadau pamoja na taasisi za kimataifa tunaendelea kufanya waisha mbalimbali katika kujadili na kupanga mikakati ya kupambana na dawa za kulevya nchini.
Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya ili wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Total VFD ni mfumo bora wa kidigitali kutoka TSL Technology Limited unaomwezesha mfanyabiashara kutuma risiti ya EFD popote alipo. Mfumo huu ni wa gharama nafuu na rahisi kutumia. Unachotakiwa ni kuwa na TIN number, leseni ya biashara, kitambulisho cha mmiliki wa biashara na barua ya maombi ili kusajiliwa, na process nzima itachukua masaa 72 tu mpaka kukamilika. Unachohitaji ni smartphone yako kiganjani au laptop ili kuweza kuanza kuhudumia wateja wako popote utakapokuwa. Kwa taarifa zaidi juu ya mfumo huu wa kidigitali, unaweza kufika ofisini kwetu City Mall Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0677047704 au 0678277228. Total VFD, simu yako ni risiti yako.